Lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako
Hello, baba mchungaji.
Ndio, Bwana asifiwe sana mpendwa.
Lina nguvu jina lako, o Yesu, jina lako lina nguvu, jina lako Bwana lina nguvu,
Ndio mke wangu, habari za muda huu?
Lina nguvu jina lako, o Yesu.
Naomba tu nielewe mke wangu, hali yake sio nzuri sana, ndio nimetoka hapa ndani kumwombea. Sawa sawa, lakini tuendelee, tunaamini Mungu, Mungu ni mwema, atapona tu, usijali. Haya, asante sana.
Jesus.
Lina nguvu, lina nguvu, jina lako Yesu, jina lako lina nguvu, jina lako o Yesu, jina lako likitajwa vipofu wanaona, likitajwa viziwi wasikia, likitajwa mabubu wanasema, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako
Haya, kulikoni? Kuna shida gani?
Mama yuko wapi?
Kulikoni? Mbona hivyo? Mama Mama hayupo, kaenda hospitali, kaenda kumuona mgonjwa.
Mama yuko wapi?
Jina lako, o Yesu, jina lako.
Kama utabadili dini, mimi sio mama. Uende ukatafute mamako mwingine. Sisi tumekulea katika mizimu, eh? Afu leo unakuja hivi tu, unakuja unatusaliti. Baba yako alipambana kusimamia hii mikoba, alafu eti leo unakuja kusaliti. Babako amekufa, wewe tunajua wewe ndio mrithi wetu wa hii mikoba. Sasa nikwambie, wewe ndio utasimama kama mimi nitakavyo.
Belo, msikilize mama yako, huyu mama yako msikilize. Eh? Haya masuala ya dini, baba yako amekuzaa alivyokuzaa mwanaume wa mikoba yake, wa kila kitu chake, kajaga warithisha wanawake. Hakuna kubadili dini, achana na masuala ya kubadili dini, msikilize mama yako.
Jomba, ndio unapata mama eh. Mimi si badili nafsi, nitabaki kuwa Kobero yule yule. Nachobadili dini tu, ili niwe karibu na Mungu wangu, ili nifikie hatima yangu. Habari ya mizimu, mikoba, mpaka baba anakufa, tumepata nini? Kuna nini mjomba? Faida gani imepatikana hapa eh?
Anko, ni nani aliyekuloga?
Baba yako alikuwa na huu mkoba alikuwa anaulinda, unamfaa. Inatakiwa wewe umeshakuwa na akili, umejitambua, ukabidhiwe. Leo hii unasema eti unabadili dini, alafu unaacha kumsikiliza mama yako. Huyu ndiye Mungu wako wa duniani.
Yaani mizimu hii ndio imekulea mpaka umefikia hapa. Alafu eti leo unaamua kutusaliti kabisa. Eh?
Mama,
Pia nikwambie hapa hautoki.
kweli nawapenda sana. Nakupenda sana. Wewe ndio kila kitu kwangu. Mjomba, pia nakupenda sana. Nakupenda sana mdogo wangu. Lakini maamuzi yangu hayajawahi kurudi. Nitakachokiamua bwe, na mimi kesho naenda kubatizwa.
Kwa hiyo umefikia hatua na kwenda kubatizwa. Anko, ni nani aliyekuloga? Kichwa chako kimeingiliwa na nini? Uache cha kwenu kitakachokufaa, unakwenda eti kubatizwa. Wakristo wangapi tunaowaona hapa maisha yao yakoje? Hawana chochote, lakini wewe baba yako amekuachia urithi. Kama sio hii mikoba, hii nyumba ingejengwa. Lakini mikoba hii ndio imesababisha nyumba imejengwa, unaishi maisha unayoishi leo. Unatakiwa wewe uendeleze hapo. Unasema unabatizwa.
Nikwambie, mimi ni mama yake. Nakwambia hapa hatatoka. Mimi chezo lako halinisumbui. Nimeshakueleza kwamba kama utakwenda kubadilisha, katafute mama yako mwenyewe. Sasa nimenielewa.
Huyu mtoto amelogwa na nani? Nini kinamsumbua? Aache cha kwao ambacho baba yake amemwachia urithi wake, mikoba, anaenda kubatizwa. Wakristo wangapi tunaowaona hapa maisha yao hawaoni? Yeye kuna ambacho ameachiwa urithi huu, tena kubatizwa.
Nikwambie ndugu yangu, hapa hang'oki. Mimi ndio mama yake.
Baba, kwa msimamo huu.
Hallelujah.
Mtoto yupi? Na nyinyi ni nani kwake?
Mimi ni mama yake.
Mamake mzazi. Sasa mama, unajua hali ya mtoto bado yupo kwenye, na tumemruhusu tu mchungaji aingie ndani mara moja akamalizia maombi. Akimaliza maombi
Mungu,
basi.
imo nguvu ukimwamini Mungu.
Pole.
O Yesu, nguvu yako. Oh,
Lolo.
Be kaka,
Vipi lakini unaendeleaje?
naendelea salama, sijui wewe. Mbona kama haupo sawa?
Hamna Lolo, mimi niko sawa kabisa.
Hebu niambie tatizo ni nini?
Kitu cha kuomba tu muangalie sana mama, kwa maana siku mbili hizi hapa hizi sitakuwepo kabisa nyumbani.
Mbona sura yako haina furaha?
Hamna Lolo, bwana hivyo. Na kama kuna chochote ambacho kikitokea kinahitajika nyumbani, usisite kunitafuta. Sawa?
Haya sawa, nitafanya hivyo.
Basi tutawasiliana. Sawa.
Inua kiwango chako cha imani. Imo nguvu ya imani. Oh, inatenda kazi.
Amini tu, yote yanawezekana kwake. Amini, amini, amini. Amini,
Kobelo,
amini.
haya yote niliyajua ya kuwa watu kwenu wakijua ya kuwa unataka kubadili dini, basi watu kuelewa hata kidogo, ila usivunje hatima yako. Kama umeamua basi ni sawa.
Ni kweli Fredi, lakini tatizo ni mama yangu. Mama yangu ndo tatizo. Tukirudi kwenye vitabu vya Mungu, kwenye zile amri 10 za Mungu, amri 10 ya 4 inasema kuwa waheshimu sana wazazi wetu, pia tusiwakasirishe.
Ni kweli kabisa, ila ukombozi hauji kwa wepesi. Tukisoma Yeremia mstari wa kwanza 4 hadi 8, hebu tuangalie kwenye simu hapa. Okay. Inasema ya kwamba neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumboni nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ha, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja na wewe, nikuokoe, asema Bwana. Hii ina maana ya kuwa Mungu anajua hitaji lako na atasimama na wewe kwenye vikwazo vyako, na magumu atayafanya kuwa mepesi. Wewe ni special. Unajua, watu wakikuona wewe unafanya vitu vya utofauti, itakuwa ya kuwa Mungu amekuchagua wewe. Kuna kitu ndani yako ambaye Mungu amekusudia.
Imani ni
Eh?
Hapa ni kucheza tu.
Baba? Taratibu mwanangu.
Mimi tena, hebu njoo mwanangu. Vile vitabu vyote tukanunua. Wakati wa kula mwanangu, kumbuka kucheza. Sawa baba? Kula kipenzi. Mume wangu, kuna jambo nataka tuongee. Unajua Mwenyezi Mungu ametendea muujiza mkubwa sana. Mimi nilikuwa nawaza twende kanisani tukatoe sadaka ya shukrani.
Ni kweli mke wangu, maana tumepitia magumu sana.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena.
Mawazo.
Mawazo niko nayo sana, yaani kwa kweli ninavyomwaza huyu mtoto mpaka nachanganyikiwa mdogo wangu.
Lakini dada, hili swala la mtoto nalionaje? Lakini mtoto anazidi kuumia, unajua.
Tunapambana na maombi mdogo wangu, yaani tunaomba, tutahakikisha tunaomba usiku na mchana mpaka atapona.
Lakini si kila siku dada mnaomba, kila hata naamka saa 10 za usiku nakuta mnaomba, si asubuhi mnafunga na kuomba. Lakini mimi naona tutafute njia mbadala.
Njia gani tena mdogo wangu?
Lakini mimi nikwambie kitu, hata Mwenyezi Mungu anasema jisaidie naye atakusaidia. Nenda kwa mganga.
The Bible. Lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu